Okay, ladies and gentlemen, bana, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha CUC Show. Na leo bana, kama nilivyokuambia sisi tuna move, tunaenda outside, na leo tuko na moja ya maproducer wakali kabisa hapa mjini, wanaita Dar es Salaam. Sio Dar es Salaam tu, lakini Tanzania kwa ujumla. Tunajua platform ipo kwa ajili ya vijana, so tutaongea leo na vijana kuhusiana na game ya music. Bana, mambo vipi?
Fresh mzee wangu kama nyama.
Mambo yanasemaje? Sasa nimefurahi kukukuta kwanza.
Ah, bless na pia kunitembelea ni bless pia, kwa kila kitu kiko okay.
Kwa sababu ni kama bahati. Okay. Okay, kwa wanaokusikiliza au kwa wanaokuona kwa mara ya kwanza, unaweza ukajitambulisha wakakufahamu vyema.
Ah, mimi naitwa Crash, mi kwenye industry ya muziki niko na pati mbili.
Yeah. Okay.
Mi ni music producer pia ni DJ ambayo napiga club na pia na radio.
Okay. Okay. Oh. Unawezaje kuvimanage kwa kijana kwa mara ya kwanza anasikia kuna vitu viwili anaweza akavifanya at the same time. Wewe unawezaje kuvimanage hivi vitu?
Ah, of course tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu akikupa kipawa au akikupa kipaji, kila anachokuletea jaribu kukifanyia kazi, usikiignore.
Mm. Yes. Okay. Wow.
Mwenyezi Mungu ana makusudi yake kukupa hicho kipawa.
Kitu. Okay. Yeah.
Kwa hiyo mi katika maisha yangu tokea naanza kujitambua nikajua na hivyo vitu of course vilikuja kwa pamoja, vilikuja kwa pamoja.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikaona ni vitu ambavyo ni the same, vinaendana, kwa sababu naweza nikapata muda nikakaa production nikatengeneza muziki.
Yeah, vinaendana. Yes. Mm. Yeah.
Kwa hiyo na pia inanisaidia pia kwa sababu ni DJ na ile inanisaidia pia kujua hali ya muziki, najua sasa hivi muziki gani unakubalika.
Mm. Kabisa kabisa.
Kwa upande mwingine ina msaada kuwa DJ, kuwa producer pia.
Okay. Wow.
Kwa upande wa producer inanisaidia pia ninapokuwa DJ, najua production, nikikaa production sasa hivi nikipiga club huwa napenda vitu vya aina hii, au akija msanii naweza nikamshauri kwamba bwana, huu mziki uko hivi, unahitaji kitu hiki.
Yeah. Yes. Mm. Sawa sawa. Mm. Yeah.
Sasa hivi watu wanaenda kwenye staili hizi.
Kabisa.
Kwa hiyo mi naona kama ni bless kwa sababu mimi inaniongezea taaluma katika kazi yangu.
Yeah. Wow, kitu kizuri sana nimependa jinsi ulivyokielezea, lakini nataka tujue kwamba unafanya vitu viwili na umeweza kuvimanage. Nataka tujue kwamba ni namna gani producer mkali anatakiwa awe au anatakiwa azingatie nini ili aweze kuwa producer bora. Huenda kuna mtu anajifunza, anatamani kujua, anatamani kuwa producer mkali, anatakiwa azingatie nini katika kujifunza kwake?
Ukitaka kama unaanza kuwa producer au unafikiria
Ndio? Yes. Mm.
yani kuna ile hali unaanza kupenda tu, unaanza kupenda kwamba unaona watu wanafanya na nini na nini, unaona mziki unasikiliza na nini, unasema "Ah, natamani kuwa producer."
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Achana na kutamani tu, kile kitu unachotaka kukifanya ukipende kutoka moyoni.
Mm. Kabisa.
Cha kwanza cha kuzingatia, yaani ukipende, kwa sababu inahitaji unatakiwa kuinvest time.
Yeah. Okay.
Cha kwanza kwenye production inabidi uinvest time.
Muda wa kutosha.
Of course kwenye kazi yoyote ukiitaka lazima uifuatilie, uisome, ufanye hivi.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza uinvest time. Kama unaweza kuipa muda, basi hicho kitu ni kitu ambacho unakipenda na umekitaka kweli.
Yeah. Okay. Kabisa.
Of course kama umeshakitaka na umekipenda, ni rahisi kukijua, kwa sababu kwa dunia sasa hivi, kwa sisi kidogo tulianza kabla ya ma YouTube manini manini, lakini sasa hivi dunia sasa hivi imekuwa rahisi kidogo, imebadilika kwa sababu sasa hivi kuna vitu vingi, yani vijana sasa hivi hichi kizazi cha Gen Z ni rahisi sana kujua kitu kama kweli kitu anakipenda.
Yeah. Yeah. Mm. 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 Eh, imebadilika. Yeah. Kabisa.
Kuna matutorials kibao mtandaoni ya kutosha.
Ya kutosha. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni muda wako tu kuweza kufanya. Kwa hiyo kama mimi cha kuwashauri, kama kweli unakipenda hicho kitu, tenga tu muda, fuatilia masomo mtandaoni, siku hizi masomo yapo.
Yeah. Mm. Okay. Yeah.
Kwa maproducer ambao wameanza chini kidogo, mimi of course nilianza chini kidogo kwenye 2010 huko.
Kabisa kabisa. Mm.
Kwa hiyo kipindi kile changamoto mtandao, hakuna kipindi tunasoma kutumia hivyo vitu bado kabisa vijaingia kwenye huku kwetu.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo tulichelewa, kwa hiyo tumekutana navyo katikati, kwa hiyo vikawa vinatuongezea kitu, lakini kwa wanaokuja sasa hivi ni rahisi sana.
Katikati hapa ya. Mm. Okay.
Of course kwa ma DJ, kwa producer, kitu kikubwa tu labda uwe na yani labda tabu itakuja kwenye kupata tu vifaa vya
Yeah. Vifaa vya kufanyia.
lakini kwa mwanzo sio mbaya, kwa sababu sasa hivi studio kila kona.
Yeah, kabisa. Of course.
Alafu watu siku hizi wanasapotiana, ukienda pale kuonyesha nia, ukiomba kwa mablaza kwamba bana, mimi natamani kukijua hichi kitu na nini, anatenga, anakupa muda wake, anakuelekeza.
Yeah, yeah. Kabisa.
Kwa hiyo ninachoshauri tu kwamba hicho kitu kipende, pia fuatilia kwa watu fuatilia kwa maproducer ambao tayari wameshakutangulia, unaweza ukajua, au kama DJ sasa hivi kuna mavyuo vya DJ, kwa hiyo unaweza ukaenda uka nini ukajiunga ukasoma, hata kama bado hauna hela au huna kipato cha kusoma.
Mm. Okay. Yeah. Mm. Okay. Okay. Hauna hela. Mm.
Kuna ma DJ wako wengi sasa hivi, unaweza ukampata tu private nini ukamwelezea shida yako na wengi wako na roho nyepesi akakusupport.
Yeah. Akakuelewa. Sawa. Yeah. Kabisa.
Muziki wa sasa hivi kidogo una ufriendly, kwa hiyo watu wanaweza kusaidiana.
Mm. Okay, kitu kizuri sana nimependa. Kwa hiyo umewashauri vijana kwamba wasizani kwamba ukitaka kuwa producer mkali au ukitaka kuwa DJ mkali ni wewe tu kutoa muda wako kwa ajili ya kujifunza.
Ni wewe kutoa muda wako pia na kukipenda kile kitu.
Yeah.
Kwanza ukipende kutoka rohoni, alafu uwe mtu ufungue mind ya kwamba uwe unajifunza akili yako isiwe yani hata kama umefikia stage fulani, yani jaribu kujifunza, kwa sababu hata si wenyewe bado tunajua, lakini bado unatakiwa ujione hujui, ili uendelee kujifunza, ili ujue zaidi.
Ukipende kwanza. Okay. Okay. Mm. Kabisa. Ili ujue zaidi.
Ujifunze, usisimamishe mind yako.
Okay. Mm.
Ukifika tu stage ukaona uko hivi, ukasema "Ah, hapa niko fresh", inabidi uendelee practice kila siku na unapoendelea kufanya na practice unazidi kuwa mkali zaidi.
Yeah. Okay. Yeah. Kabisa. Bana, mimi nimefurahia sana jinsi ulivyowaelekeza vijana na lengo ni kuwafanya vijana wasijione wapweke. Vijana yani wasijione kama wameachwa sana kwenye industry, kumbe ni wao tu wanatakiwa kuonyesha nia ya kufanya jambo ili wapate kufanikiwa.
Kuonyesha nia.
Nataka tuje kwenye game ya music kwa sababu unakutana sana na wasanii wengi as a producer na underground ni wengi sana na underground wanakuwa wanapata changamoto sana kwenye kurekodi audio zao ya kwa sababu ya bei, na ukiangalia unakuta underground ndo anajitafuta, hana kazi, hana chochote, anaamini kwenye kipaji chake. Nyie kama maproducer mna washauri nini hawa vijana au mnatamani wajue kitu gani kuhusiana na hii issue ya kufanya nyimbo au kurekodi hizi nyimbo?
Ah, unajua siku hizi kidogo kumekuwa na urahisi kwa sababu studio kama nilivyoelezea, studio siku nyingi,
Mm. Yeah, yes.
na hisi upcoming, kuna kitu kimoja hawajakijua, yani ukiwa na kitu kizuri siku zote hakijifichagi, na ukikutana producer ambaye anajua mziki na wewe una kitu, trust me, hata kama bado ataona huyu kijana maisha yake bado, lakini trust me, ana kitu atakusaidia.
Mm. Yeah, yeah, kabisa. Mm. Yeah, yeah. Ana kitu. Oh, okay.
Yaani, kama kweli una kitu ndani yako, wasanii wengi wengi ambao wanatoka ambao wamekuja sasa hivi wanaenda, wengine wameanza kwenye studio hawalipi chochote lakini kwa sababu alikuwa na kitu ndani yake, yaani producer akimsikia anatamani amsaidie.
Yeah. Mm. Yeah. Hawalipi chochote. Okay. Yeah.
Producer wengi wana moyo wa kusaidia sana wasanii, ila tu ile wasanii hawajui.
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine, unajua kuna producer, sio kila mtu anaweza kuongea kumuelezea mtu kwamba wewe una shida fulani kwa hiyo anaweza akawa na shida asiwezi kumwambia.
Yeah, kabisa.
Unaona?
Kabisa.
Akawa anatua anamuignore zile au akamwambia ndio hivyo, akamfukuza kwa kumwambia tu niletee kiasi fulani kwa sababu ashaona huyu ana kipaji alafu pia atanisumbua.
Mm. Eh, niletee kiasi fulani kikubwa kile. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo bora mimi usumbufu wangu nipate usumbufu, lakini benefit yangu nipate hela.
Okay.
Kwa hiyo kuna huo huo pia sitetei kama ni kitu sahihi, lakini wa producer wangekuwa wanafanya hichi kitu kwamba kama mtu kweli kuna kitu ana miss kwenye kitu anachokifanya,
Mm. Yeah. Mm.
wawe wanawaambia kwamba bana, wewe una shida kwenye sehemu fulani, kwenye uimbaji wako kuna tatizo hili, hauna pumzi au bado ukai kwenye melody au yani uko off beat, ujaribu kumsaidia ili ajue, hata kama anatoka pale anaenda kujifunza, ajue anaenda kujifunza kitu gani.
Okay. Mm. Okay. Yeah. Yes. Mm. Kabisa.
Umeona?
Yeah.
Kwa sometimes hela of course ipo, lakini kwa wasanii wadogo wengi tunawasaidia, Wasanii wengi hawanaga hela, yani wanavyoanza wengi, mara chache kuna wasanii of course hiyo unakuta anajiweza, anakuja anaingia biashara, kwa sababu hii ni biashara, na wewe umefungua studio kwa ajili ya kufanya biashara, biashara ya muziki.
Yeah. Hawana hela. Yeah. Okay. Biashara, yes. Okay, kitu kizuri nimependa hapo uliposema kwamba producer au maproducer sasa hivi wanatakiwa wanawashauri.
Wanawashauri wasanii kwamba bana, wewe una shida ya kitu fulani, fanyie kazi, kwa sababu maproducer wa zamani ulikuwa ufanyi kama una kipaji.
Yes. Yes. Kabisa. Okay.
Kama tukimwongelea Blaza P-Funk Majani, of course wengi walikuwa wanasema ni mkali, yani ukienda studio kwake yani anaweza, alikuwa anaweka ile spirit ya kwamba ujue unapambania nini.
P-Funk Majani. Okay.
Kama una kipaji hautaki, yani anakuelekeza kwamba bana, wewe una shida fulani, siwezi kukuelewa. Sababu wengi walikuwa wanamchukulia mtu mkali, lakini alikuwa anaweka speed kwamba wewe upambanie kile anachokuambia, kwamba nenda kajifunze kitu fulani fulani, kwa hiyo wewe bado lakini sasa hivi kuna kasumba kidogo, kuna wengine kama hivyo naongea, unakuta msanii ana hela, producer ana kama hivyo, amekuja msanii ameona hela, lakini kipaji akisikia, akinaona anabutua.
Okay. Yeah. Kabisa. Yeah. Akis anabutua bora liende.
Ashaweka 500,000, anaona ah, sijui nibutue, anashaanza mafeeling yake nyumbani nini, maisha, kwa hiyo anaona bora tu afanye.
Acha abutue tu. Of course. Yeah.
Lakini sasa hiyo pia inachangia kufanya tusipate wasanii wakali wakali kwa wingi, lakini wasanii wakali wapo ambao pia wanahitaji support, wako mtaani wengi wanaimba na nini, lakini kwa maproducer sasa hivi naona kuna wimbi hilo la kuwasupport wasanii.
Okay. Yeah. Kabisa. Okay. Yeah, of course. Okay, kumekuwa na notion moja au kumekuwa na watu kusema kwamba wasanii underground wamekuwa na uhuni mwingi sana, na hii mimi naweza nikaisema ni kwa sababu hawana ile elimu ya muziki nzuri, ile kwamba wanaelekezwa jinsi gani wafanye, wapite wapi.
Yeah.
Nyinyi kama wewe kama producer, hawa watu unawaongeleaje wanaosema kwamba okay, muziki ni uhuni au pia lakini pia katika hilo hilo swali pia wafanye nini hawa wasanii ili wapate kuaminika kwa watu wakiwa kwenye hii level ambayo bado ni ndogo?
Kwa kizazi cha sasa hivi
Yes,
kidogo naona kuna uelewa, kwa sababu hiyo kauli ya kwamba muziki ni uhuni zamani ilikuwa inatoka kwa wazee wetu.
wazee ya
Ilikuwa ni ngumu sana kumshawishi mzee wewe kuingia kwenye muziki, kwa sababu muziki zamani ulikuwa unaonekana kama ni watu ambao wanaofanya ni wahuni, kwa sababu kipindi kile muziki ulianza kwa mablaza wetu, kwa akina Professor J walianza ni muziki wa rap.
Wauni fulani hivi. Yeah, yeah,
Kwa hiyo mpaka kuuleta watu kukubali ilikuwa ni kazi ngumu kidogo, walikuwa wanaona uhuni.
kipengele fulani. Yeah,
Kwa sasa hivi kidogo inapungua, kwa sababu tunaona wasanii, baadhi ya wasanii wanasapotiwa na familia zao.
yeah,
Mfano tuseme labda kwa sababu familia inajiweza, kama mfano kama Abigail Chams kati ya msanii ambaye anapata 100% ya support ya wazazi.
yeah, of course, kwa wazazi. Yeah, maana naonaga hata kwenye kutembea naye anakuwa mara nyingi anakuwa na mama.
Kwa watu tokea yuko chini na manager yake ni sister, kwa hiyo tokea yuko chini anajifunza, na maana anaweza kupiga kila, yani anaweza kupiga kila aina ya instrument kwa sababu walianza kumsupport kuanzia chini.
Yes, okay, kila aina ya instrument, yes, chini, yeah,
Kwa hiyo kipaji mara nyingi sisi kwa sisi ambao tumetokea familia za kawaida, kipaji unaanza kujitambua tu wewe mwenyewe, yaani kabla familia haijakujua nini, wewe mtaani tu, tunaingia unaweza nini, wewe uko tu mtaani, hujaambia wazee, hujaambia nini, sio akija kuistukia ile alafu na notion ya mziki lazima uingie mtaani.
yeah. We mwenyewe ndo ujistukie kwamba okay, ah, kumbe naweza. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hamna mzee ambaye atakubali mtoto wake mtaani, anaona ataharibika.
Uingie mtaani.
Kwa hiyo mziki unaanzia mtaani.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanachukulia mziki kama uhuni, kwa sababu ataenda kujichanganya na watu tofauti tofauti ambao wenyewe sio wasanii.
Yeah. Okay. Yeah.
Mziki sio uhuni, lakini baadhi ya watu wa pembeni wanaoishi na wasanii na nini, wengine wana kaiba tofauti tofauti, wengine walevi, wengine wanavuta hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mwingine anaona kama mtoto wake ataharibika, atatumia vilevi, atatumia nini.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kuna wasanii wengine kama wamelelewa kwenye familia za kiimani kidogo, kama mfano kama hii dogo Yami, ilikuwa kuna ugumu kwa sababu pia ni mtoto wa kike, ilikuwa kuna ugumu kidogo kuingiza kwenye industry, familia kuichukua, kwa sababu amelelewa kwenye familia ya kiimani mpaka of course amejijua ana kipaji, anaimba na njia, lakini sasa kuileta sasa, unajua wazee wanaona kwenye ma TV muziki unapokuwa na nini na nini, lakini sasa aone sasa mtoto wangu naye anaanza kufanya mambo yale, kwa hapo ndo mtu anaenda akaanza kuona kama, lakini muziki sio uhuni, of course, ni vile tu mwenyewe, kwa sababu kuna mablaza wanafanya muziki na bado wako vile vile, wanaishi vile vile.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Kwenye industry, kwenye dini. Yes. Yeah. Of course. Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mimi notion ya kwamba muziki ni uhuni sidhani kama ni mzuri, ila anachokiomba kama wazee wazazi wanaona kitu kwa watoto wao wawasapoti kuanzia chini, kama wana uwezo kidogo wawasapoti, kama wanaweza kuingiza studio, ili asiende kutafuta sapoti nje sehemu ambayo sio sahihi, inaweza ikampoteza kwa vitu vingine.
Yeah. Okay.
Yeye anatafuta muziki, kumbe anakuta na genge ya watu walevi wa nini, akajifunza vitu vingine, baadaye mkaja kumuona muuni.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kumbe so muziki sio uhuni, mazingira anautafutia ule muziki apate hii, kwa sababu hawezi kusika, lazima akachanganye na watu.
Yeah. Ila ni mazingira tu ambayo anautafutia huo mziki. Yeah. Kabisa, yes.
Kwa hiyo mimi naamini muziki sio uhuni, ila ni tabia za watu wachache ambao walifanya uonekane muziki ni na ni wa nje ya muziki.
Yeah. Yeah, kabisa.
Lakini wanaofanya muziki ndani sio wahuni, na muziki sio uhuni, unahitaji support.
Yeah. Of course. Yeah, kitu kimoja kizuri sana, nimependa sana maelezo yako na umeelezea fresh kabisa. Nadhani kama kuna kijana ambaye anatufuatilia kupitia CUC Show anaelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo kama una kipaji chako usisite kukionyesha wala usikifiche ndani kwamba watakuona vipi. No, kila kitu kinaanzia chini then kinaenda juu. Tukija kumalizia malizia hapa, nataka wewe kama producer ama kama DJ, it means unaijua industry vizuri ya mziki, tuwashauri vijana kulingana na hali kwamba katika game yao, katika project zao wakiwa wanafanya wazingatie nini kulingana na industry inachotaka.
Msanii kama msanii unachotakiwa kuzingatia ambacho kinaweza kukusaidia sana, kama unajijua una kipaji kizuri,
Yeah. Yes.
hebu jaribu kufuata maproducer wazuri ambao wanaweza kukiendeleza kipaji chako
Yes. Okay.
kwa vyovyote utakavyofuata, kwa kuomba, kwa kujitafuta, mpelekea, kwa sababu ile pia ni biashara yake.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo jitafute, pata kiasi kidogo, nenda fanya kitu kizuri ambacho kwanza kinaweza kikamshawishi mtu.
Yeah. Yes.
Wasanii wengi wanakuwa hawana bajeti, wengine anaweza akakufuata hana hata ngoma, anamwambia da, unaweza ukanisaidia nipate meneja, anamwambia da, sasa unajua biashara siku zote inahitaji kitu uonekane kwanza.
Yeah. Mimi ni msanii na yeah. Yes.
Biashara mara nyingi unatakiwa ujiuze. Wewe tayari una duka, una bidhaa, kwa hiyo inabidi hiyo bidhaa yako uitafutie fame, iweke ili watu wakufuate, wakuone kwamba uko sehemu fulani, location yako hii, wakufuate, waseme mimi nataka hii bidhaa.
Yeah. Watu waione. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo jitahidi kujitafuta mwenyewe.
Okay.
Mwanzoni huwezi kumwaminisha mtu mpaka ufanye uonekane.
Yeah.
Kwa hiyo shauri anaweza akajitafuta mdogo mdogo akafanya ngoma, au siku hizi kuna mitandao ya TikTok ya nini, ni sehemu ni kati ya platform ambazo zinawapeleka sana wasanii.
Kabisa. Yes. Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii wengi wametokea kule, Lord Music alikuwa anafanya production zake tu, lakini ngoma yake tu ime huu kwenye TikTok ikaenda.
Yeah. Yes. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kikubwa, zingatia kwanza kufanya kitu kizuri.
Ikabasti. Okay.
Huo ndo msingi wa kutoboa.
Okay.
Uwe na saundi nzuri, cha kwanza, kwamba mtu yoyote ukimfuata, hata kama una uwezo wa video, lakini umeenda kumwambia brother, na product yangu hii moja mbili tatu hii, lakini mimi nimejifikia hadi hapa.
Yeah.
Ameona umefanya audio nzuri nini, akikusikiliza utouch, akisikiliza na watu wake ambaye labda yeye ana hela lakini hajui muziki, lakini kuna watu ambao wa pembeni wanajua muziki, akawatumia dogo huyu hapa ananiomba support, naweza nikafanya kitu dogo noma huyu, yeye msaidie kama anaweza.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah.
Yeye mtu anaweza akashawishika tu kwa vile kwa cha msingi ni kukaa kufanya kwanza kitu kizuri, pia jitihada, jaribu kuonyesha.
Okay.
Siku hizi kuna masimu kama hivyo, nazungumzia TikTok na nini na nini, kama Instagram na nini.
Yeah.
Siku hizi kuna simu zinaweza kukusaidia tu, unaweza ukaimba tu live, ukawa unaingia live, ukawa unafanya live kama kweli unajipaji unaonekana. Kuna wengine hata hawajawahi kurekodi.
Yeah.
Kuna dogo nishawahi kumsikia kwa TikTok hajawahi kurekodi na jina lako liko moyoni, alikuwa hata hajarekodi ile ngoma yake,
Dogo wa chuo yule.
Lakini ilitrendi.
Lakini tu alikuwa anapiga tu beat pembeni anaimba, unaona kipaji hichi. Niliona kuna producer I think ni Jini, akamuona akamfanyia ngoma.
Jini ya nice ya wakafanya ngoma.
Kwa hiyo ni kati ya producer mkubwa. Kwa hiyo yani kivyovyote ukiangalia tu sidhani kama ametoa chochote, kwa sababu ameona dogo ana kipaji amemsaidia. Kwa hiyo sasa hivi kuna mitandao, kwa hiyo unaweza vijana wakatumia mitandao vizuri ukaondoka.
Wakaitumia. Okay.
Kwa hiyo nashauri kama huna uwezo wa kurekodi sasa hivi tumia mtandao tu. Kuna biti mtandaoni, unaweza ukawa unaweka pembeni, unaimba, kama una kipaji, kama unajisikia. Kwanza msanii uwe na sikio la kujisikia.
Okay.
Hiyo ndio ubovu wa watu wengi kwenye muziki. Mwingine hawezi kujikosoa mpaka aje kukosolewa.
Okay.
Of course kuna climax ya kuja kukosolewa, lakini tayari ushajijua kwamba ukikosea unajijua.
Ndio. Yeah.
Unajua mimi hata uwe producer mzuri lazima huwa unajisikia.
Kwamba unakosea wapi.
Akati unatengeneza beat, unajua hii ninachokiweka hapa, hii melody sio nzuri, hii melody mbaya, hii melody hivi, hii melody nzuri, ndio mpaka unatoa beat nzuri, kwa sababu una uwezo wa kujisikia.
Okay. Okay. Yeah.
Na kati ya taaluma ambayo watu kibongobongo haijazingatiwa, lakini inatumia knowledge kubwa ni producer, kwa sababu unafikiria kitu ambacho wanaenda kusikiliza mamia, wewe uko mwenyewe ndani.
Okay. Yeah. Kweli.
Kwa hiyo ni knowledge kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo wasanii tu wa kama hivyo wapambane, aonyeshe kipaji chake kwanza ili kuwa bora.
Wapambane. Yeah. Yes. Okay.
Kama kuna makosa kidogo, watu wanaweza wakusaidia wakarekebisha.
Wakarekebishe. Kwa hiyo cha muhimu ni kuonyesha tu kitu ambacho uko nacho.
Kunacho
Wow, kitu kizuri sana bana, mimi nimependa sana hii interview leo, nimependa show imeenda poa kabisa ya, lakini vijana wamepata elimu kupitia hapa CUC Show, na tumewambia kwamba tutakuwa tunaenda door to door na hili lengo ni kuhakikisha vijana bana wanapata elimu kuhusiana na industry ambazo wanazifanya.
yeah. Of course ni kitu kizuri sana kwa sababu vijana wanatakiwa wajue vitu vingi sana katika industry, akiwa
Yes, yeah, kabisa yeah. Ndio maana tunawatafutia watu mapro kwenye hayo mambo ili yes.
msiishie tu hapo, endelee kufanya.
Wow, kitu kizuri sana. Bana, mimi nashukuru kwa muda wako, sitaki nikupotezee sana time. Ya, nashukuru sana kwa interview, nadhani imeenda poa.
Haina noma.
Yes, kwa majina naitwa Mr. Fresh. Utanipata hivyo hivyo pale Instagram, lakini pia tukutane pale YouTube sasa Creative Uniconnect, utanipata vizuri kabisa na utaisikiliza hii show bila shida yoyote. Yes, that was my time.